Kuheshimu mfumo wa kimaono kuliko fedha na mshahara. Heshimu sana mfumo wa kimaono kuliko fedha na mshahara, kwa kuwa imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 4. Mama wa Yakobo alimsaidia Yakobo, alikuwa ni vision connector, aliweza kumconnect Yakobo na mjomba wake anaitwa Laban. Alikuwa amebeba baraka. Na hapa labda nizungumze kwa utaratibu kabisa. Kuna watu ambao they are so much blessed, wamebarikiwa na kipawa, wamebarikiwa na karama, wamebarikiwa na uwezo wa kufanya biashara, wamebarikiwa na akili ya kusoma darasani, wamebarikiwa na uwezo wa kiuongozi, wamebarikiwa na uwezo wa kuongoza, wamebarikiwa katika siasa, wana uwezo wa kufanya vitu katika maisha yao. Lakini once unapokosa vision connection and networking, unapokosa mfumo wa kimaono, mtu wa kukujoin, wa kukuunganisha, au namna ya kuconnect idea ya kwako ulionayo uweze kufikia malengo yako. Unaweza kuwa a very great leader, una influence kubwa, lakini you need someone. Jana niliwaambia jinsi ambavyo mke wa Obama, Miss Michelle, alivyomsaidia Obama kwenye siasa, kwamba pasipo yule mwanamke ambaye alikuwa na rafiki yake mtoto wa Jesse Jackson, na akamsaidia, na wale wakaconnect. Ndio Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Yaani na mtu mwingine unambeba alafu anajiachia mgongoni, tukufunge na bolti. Yaani lazima ukishikwa ushikamane. Yaani kitendo cha Michelle kujua kwamba huyu mtoto wa Jesse Jackson, mtu mwenye influence kwenye siasa, akamchukua na mtoto wake akamkabidhi, akawa mama wa ubatizo wa mtoto. Hiyo ilikuwa moja. Nilizungumza jana na sitaki kurudia hapa. Lakini ni lazima kabisa uangalie zaidi mfumo kuliko kuangalia fedha. Kuna watu ambao ukikutana nao hata akikupa hela kataa, haina maana kwako, haiwezi kukusaidia chochote. Lakini kama ana influence, kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na neno litokalo kinywani mwa Bwana ni divine connection.